MKEWE MKUU WA MAWAZIRI Tessie Mudavadi amewahakikishia akina mama kuwa Linda Mama haijatupiliwa mbali na serikali katika mfumo mpya wa bima ya afya ya SHIF. Tessie aliyasema haya katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Marsabit ambapo alitoa mashine ya kuwalea watoto. Kaunti ya Marsabit inaongoza kwa idadi ya vifo vya akina mama na watoto. Mwanahabari wetu Nancy Gichuya ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Akizungumza baada ya kutoa mashine ya kuwalea watoto njiti kwenye hospitali ya mafunzo na rufaa katika kaunti ya Marsabit, Tessie Mudavadi amesisitiza kuwa mila na tamaduni potovu zimechangia kina mama wengi na watoto kuaga dunia katika mashariki ya nchi wanapojifungua. Aidha, Tessie amesema kuwa mradi wake utadhibiti hali hiyo kwa kuwaelimisha wakaazi dhidi ya mila potovu.
Wanasema we are scrapping Linda Mama. We are not scrapping Linda Mama. It is just moving to SHIF. Statistics based on the 2021 survey conducted by the National Council for Population Development indicate, unfortunately, high maternal and neonatal rates, mortality rates in northeastern Kenya. Whilst we recognize that some cultural beliefs and perceptions can sometimes create barriers to accessing essential healthcare and services,
We are among the top counties with teen pregnancies, with Marsabit standing at 29%.
Watoto wetu ambao wanazaliwa wakiwa premature, Mungu ataenda kuwasaidia kwa sababu ya hizi machines. Hata tuko nazo huko, lakini najua ni chache, na ninashukuru sana mama kwa kutuongezea.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Nancy Gichuya.